Okay, Kitenge TV tunazungumza na Mwalimu Kasala ambaye pia alikuwa ni monitor wa hayati Dr. John Pombe Magufuli enzi za shule ya msingi katika shule ya msingi Chato. Shikamoo mko.
Marhaba.
Kwanza pole sana kwa msiba huu.
Tumepoa na ni maumivu makubwa tuliyoyapata.
Yes. Ni maumivu makubwa kwa sababu kwanza ni mwananchi wa eneo ambalo wewe unaishi pia, lakini mmekuwa mnajuana tangu enzi za utoto mkiwa shule. Ukaribu wenu ni mkubwa sana. Kwanza msiba huu ulikupata, na taarifa hizi za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa hizi za msiba nimezipata hapa nikiwa hapa nyumbani kwangu usiku, nimelala saa 4 za usiku nikapigiwa simu na marafiki zangu. Basi nikawa nimeshtuka sana na nikawa nimepata majonzi makubwa mno kuondokewa na kipenzi rafiki yangu mpendwa kabisa ambaye tumeishi miaka mingi zaidi ya miaka 60 tuko pamoja. Ndio.
Umeanza kufahamiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli miaka gani?
Nimeanza kufahamiana na marehemu tangu mwaka 66 ambapo tumeanza darasa la kwanza hadi tumemaliza pamoja shule ya msingi mpaka amekwenda sekondari, chuo na akaanza kazi mpaka kuwa kiongozi wa nchi, tukiwa tunafahamiana na tukiwa karibu sana na yeye hadi leo, hadi majuzi mauti yanamkuta.
Mmekuwa pamoja kwa nyakati nyingi, kwa maana ya ujana, utu uzima na kuelekea katika wakati huu ambapo alikuwa pia ni kiongozi mkuu wa nchi. Nataka unikumbushe kidogo wakati ule, wakati mkiwa shule, wewe ukiwa kiongozi kama monitor, hali ilikuwaje kwanza kwa tabia zake labda shuleni zilikuwa vipi?
Mheshimiwa, hali ya tabia yake wakati tukiwa shuleni alikuwa na tabia nzuri, nzuri tu, nzuri sana. Kwa sababu alikuwa ni mwadilifu, mpenda masomo, mpenda michezo. Kwa hiyo tabia yake ilijengeka kwa uaminifu kwa walimu, na walipenda kumpa uongozi katika bendi za shule, katika michezo alishiriki mpira wa miguu. Kwa hiyo hali ya utulivu wake na maadili yake yaliyofanya walimu wampende na wanafunzi tumpende kwa ujumla.
Mlikuwa mnasoma darasa moja bila shaka?
Mheshimiwa, tulisoma darasa moja, tulikaa dawati moja na tuliishi kijiji kimoja.
Dawati moja pia?
Ndio.
Performance yake darasani obvious itakuwa imeshajionesha tayari kwa matokeo ya baadaye ambayo ni mafanikio yake, lakini nataka nizungumze kwa wakati huo, wewe ulikuwa unamzidi kidogo darasani au alikuwa anakuzidi?
Wakati tuko darasani alikuwa tuko kwenye nafasi nzuri, wote tulikuwa na nafasi za tano bora, yeye akiwa mbele na mimi nikiwa namfuata darasani. Lakini mara nyingi tuliweza kusaidiana katika vipindi kwa sababu tulikuwa karibu sana, hatukutofautiana. Ndio.
Okay, pengine monitor tunajua huwa ni watu ambao wanakuwa wana watch tabia, discipline za wanafunzi wenzao. Kwa jinsi ambavyo ulikuwa naye, kuna nyakati ambazo ulishatakiwa kumwadhibu labda kwa sababu amefanya kosa fulani?
Mheshimiwa, sikuweza hata siku moja kumwadhibu au kumwandika katika upiga kelele au kufanya fujo, kwa sababu yeye mara nyingi muda wote alishiriki, alikuwa anakaa na vitabu na madaftari, muda wote alikuwa anapenda kujisomea. Kwa hiyo muda wa kupiga piga kelele na kufanya fujo hakuwa nao kwa kweli. Ndio.
Okay, mmesoma wote katika shule ya msingi, na mlipomaliza shule ya msingi ilikuwaje baada ya kila mtu kuchukua upande wake, au mliendelea na shule ya sekondari pamoja?
Tulipomaliza mwaka 1974 yeye alifaulu kwenda seminari na mimi nikaenda shule za ufundi. Ndio.
Kwa hiyo mkawa mmetengana sasa kwa wakati huo.
Wakati huo tukawa tumetengana, lakini tukawa karibu kwa sababu tuliishi maeneo mamoja. Akija likizo tuko pamoja muda wote, yani tulikuwa kwa ukaribu tu. Ndio.
Ukaribu wenu unaweza ukawa ulikuwa unaongezeka sana au kupungua kulingana na majukumu aliyokuwa akiyapata katika maendeleo ya maisha yake?
Hapana, ukaribu wetu haukuweza kupungua kwa sababu urafiki wetu uliendelea mpaka leo Mungu anamuita. Ndio.
Bila shaka ni utakuwa umeondokea na mtu wako wa karibu sana. Unafikiri utamisi nini kutoka kwa Mheshimiwa Rais?
Mimi kwa kweli nina masikitiko makubwa kwa sababu Kiongozi alikuwa ni msaada wangu mkubwa sana. Alikuwa msaada wangu mkubwa sana kwa upande wa maadili, tulishauriana, na hali hiyo kuja kuondokewa na mtu ambaye ni kimpendo wako, kwa kweli nasikitika sana. Nasikitika sana ambapo sijui kabisa kwamba nitaweza kufanyaje, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu yeye kampenda zaidi, basi hakuna jinsi ila tu cha kuomba. Yeye alikuwa ni kiongozi wa watu. Basi viongozi wengine watakaoweza kupatikana wajitahidi kuangalia kwamba wana uchungu gani na shughuli alizokuwa anazifanya katika maeneo yake. Waionee huruma Chato, waionee huruma Tanzania.
Okay, tangu mwaka 1995 ambavyo mheshimiwa alianza kuingia katika siasa sasa na hatimaye kuwa mbunge wa Chato, ni mambo mengi yamefanyika hapa Chato. Na mpaka kipindi hiki ambacho alikuwa rais, ni mambo mengi na miradi mingi imefanyika hapa, ikiwemo kujenga uwanja wa ndege, lakini pia hospitali ya rufaa, kurekebisha maeneo mbalimbali ambayo yana miradi mingi ambayo imefanyika na inayoendelea kufanyika. Watu wengi niliozungumza nao hapa Chato wanaonesha kuwa na hawadhani kama vitu hivi vitaendelea kufanyika baada ya mheshimiwa wetu kuwa ameondoka. Wewe una neno gani kwa viongozi sasa ambao mtu aliyechukua nafasi yake pale juu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Tanzania?
Asante. Mimi kitu ambacho ninamuomba Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekuwepo sasa hivi, Mheshimiwa, ninachomuomba achague viongozi wenye uadilifu kama yeye, ili waweze kuangalia sehemu zote zenye mapungufu kama Chato hii, aweze kutusaidia na aweze kutuchagulia walau kiongozi atakayeweza kuzibaziba mapengo haya yanayohitajika. Manake mheshimiwa kaacha vitu vingi sana, vitu vikubwa ambavyo vinahitaji kukamilishwa na vilikuwa havijakamilishwa. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais atuonee huruma, atuwekee mtu ambaye anaweza kuwa karibu na sisi ili aweze kuendeleza mapungufu haya yatakayoweza kupatikana.
Tulikuwa tunazungumza na Mwalimu Kasara ambaye ni mwalimu mstaafu wa shule ya msingi Chato, lakini pia alisoma na hayati Dr. John Pombe Magufuli miaka ya 1966 mpaka 1974, na ametueleza mengi ikiwemo anavyomfahamu rais tangu enzi za shule, lakini pia alivyoguswa na msiba huu, akisisitiza pia kuwa na viongozi ambao wana maadili kama aliyokuwa nayo wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson na nyuma ya kamera alikuwepo Zuberi Strutman. Endelea kuwa na sisi kwani tutakuletea matukio yote tukiwa huku Chato ambapo ndipo atakapoenda kupumzishwa hayati Dr. John Pombe Magufuli katika nyumba yake ya milele. Hii ni Kitenge TV.